Kabla ya ndoa alikuwa anatoa sana mimba kabla ya ndoa, lakini baada ya kuingia kwenye ndoa, kwa kuwa ana uhitaji wa ile mimba, tayari kile kizazi kilishaharibika kipindi anatoa sana mimba.
Mhm.
Kabla ya ndoa alikuwa anatumia sana uzazi wa mpango, hizi njia za kisasa.
Mm. Mm.
Njia za kisasa zina madhara endapo mtu akitumia kupita kiasi.
Kiasi. Mm.
Unajua kila kitu kinaenda kwa kiasi.
Mhm.
Hata ukienda hospitali ukiwa unaumwa labda maumivu, zile painkiller atakupa kwa kiasi, na ndio maana dokta atakwambia bwana, tumia hii painkiller fulani dozi ya 2 mara 2 kwa siku 5.
Mm. Mm.
Maanake kile kiasi chako cha maumivu ni siku ngapi?
Tano.
5. Lakini ukijikuta unatumia kila siku kupita kiasi, ndo madhara unavyoyapata.
Mm. Mm.
Sasa hiyo ilete katika maisha yetu ya uhalisia, utakuta wanawake wengi sasa hivi kwa kuwa hataki kubeba ujauzito, akitoka na Juma atatumia kitu fulani cha kupanga uzazi, akitoka na fulani, manake ameshavuka kile kiasi anachotakiwa kutumia.
Mm. Mm.
Kwa madhara yake zile sumu zinakuwa bado zipo, hata kama ataacha kutumia uzazi wa mpango, anaingia kwenye ndoa kwa ajili ya kutafuta mtoto, bado zile sumu zinakuwa zipo, zinaendelea kufanya kazi kwenye mwili wake.
Mm. Mm. Mm.
Kwa anajikuta ameingia na sumu kwenye ndoa yake.
Mm. Kwa hiyo sasa hapo unakuta mwanamke ameingia na sumu kwenye ndoa, sumu ambazo zimeleta zinapelekea athari ya yeye mwanamke kuweza kupata ujauzito.
Ehe. Ehe. Ujauzito
Na wakati huo pia vile vile mwanaume naye unakuta mbegu zake zimeshapoteza virutubisho.
zimesha. Hapo nimeongea kwenye upande wa wanawake, bado hatujajigusia sisi sasa wanaume.
Wanawake au naambia na kwa wanaume. Okay. Sawa, hata sisi yaani nataka nione tuende tuwaoanishe sasa huyu mwanamke mwenye matatizo ambaye tayari alishatengeneza kabla hajaingia kwenye ndoa, atakapokutana na mwanaume ambaye naye pia ana matatizo, hiyo ndoa itakuwa na aina gani?
Ukija sisi ehe. Ehe. Ambaye naye na matatizo ya ehe, itakuwa ehe.
Mhm.
Sasa ukija kwa sisi, kwa sababu unajua mtu anapoingia kwenye ndoa huwa inakuwaga ni anataka achane na mambo ya ujana, si ndio?
Mm. Mm. Mm.
Si ndio inapokuwaga hivyo?
Yes, ili anzishe familia sasa.
Lakini ila ndoa sio kwa ajili ya kuachana na mambo ya ujana. Ndoa ni sehemu ya maisha, japo mimi sijaoa kiukweli, lakini mimi naweza nikasema tusichukulie dhana kwamba tunaingia kwenye ndoa kwa ajili ya kuachana na ujana, kwa sababu ukisema mimi siingii kwenye ndoa namalizia ujana, ndo pale sasa unapojiharibu afya yako.
Mm. Ujana. Okay.
Pale ndo unakuta mtu alikuwa anatumia sana vilevi, si anajua mimi sina mke, si ndio?
Mm. Mm. Mm.
Anatumia sana vilevi, anatumia sana madawa ya kujiongezea nguvu kwenye mfumo wake wa uzazi, si anajua mimi sina mke, lakini mwisho wa siku zile sumu, yani yale madawa aliyokuwa anatumia.
Mm.
Sasa kuna wengine unakuta kwa kuwa hayupo kwenye ndoa, hana mahusiano, anachukua maamuzi ya kufanya hii kitu tunaita masturbation.
Mm.
Sawa?
Mm.
Katika hali ya ujana. Najua vijana wengi tumepitia hivyo vitu. Hata mimi pia ni mmoja wapo nimepitia.
Mm. Mm.
Sawa?
Mhm.
Anapokuwa anafanya kile kitu labda kwa ajili ya kukwepa maradhi, hataki mahusiano, labda kwa kuwa tu anafanya vile, anaona kama mapenzi ni kitu chenye gharama.
Mm. Mm.
Sasa baadaye anapoamua sasa hivi naingia kwenye ndoa, sasa hivi nahitaji mpenzi, tayari pale alishajiharibu sana maumbile yake.
Mm.
Tayari alishajiharibu uwezo wa production za mbegu zake.
Mhm. Mm.
Sasa ndo pale anaingia kwenye ndoa na yeye anaingia na matatizo. Anakutana na mwenza wake naye alikuwa na matatizo.
Na matatizo. Mm.
Na ndo hapo tatizo linaanza kuwa kubwa. Sasa mimi kwa experience yangu kwa hii kazi niliyoifanya zaidi ya hii miaka yote ninayosema,
Mm. Mm.
mkono umenyoshwa sana kwa wanawake.
Kwenye hilo tatizo
Kwenye hilo tatizo. Unakuta mkono umenyoshwa sana, lakini uhalisia wote wawili unakuta wana matatizo.
kwa wanawake. Mm.
Na ukiingia deep sasa kuangalia historia zao mbili, upande wa mwanamke, upande wa mwanaume, unaona kabisa wote wametokea kwenye hayo matatizo.
Mm.
Yeah.
Kwa hiyo watu kama hawa tunawasaidiaje au mkishakutana na kesi kama hizo? Hujawahi kukutana na kesi kama hizo kwenye shughuli zako, kwenye pitapita zako za utabibu?
Yeah, tumekutana nazo sana.
Mm.
Katika harakati zangu nimekutana nazo sana.
Huwa unawasaidiaje?
Kwanza kwenye msaada, unajua huwezi ukamsaidia mtu ambaye
Mm.